Nimepata nafasi ya kuwa katika kambi la watu wenye mahitaji maalumu lililofanyika katika shule ya Iringa Adventist mkoani Iringa, ambapo zaidi ya watu wenye mahitaji maalumu 350 wameshiriki kwa pamoja kulishwa kuanzia siku ya Jumapili mpaka siku ya Jumamosi, wakilishwa neno la Mungu kwa makundi mbalimbali na kuhudumiwa pia na viongozi mbalimbali wa kanisa. Yapo mengi ambayo tumekutana nayo hapa. Tumeona ambavyo Mungu anafanya kazi kwa watu hao kwa namna tofauti. Na kwa uchache katika kipindi hiki cha leo nitakuletea mazungumzo ambayo nimefanya na dada Chipe pamoja na kijana Boni. Wanayo mengi, tutazungumza mengi. Hivyo basi nikualike ujumuike nami katika kipindi hiki nikiamini kwamba mwisho wa kipindi hiki utaguswa na kuona vile ambavyo Mungu anafanya kazi katika maisha yetu kwa namna tusiyoielewa. Ningependa kuwakaribisha na kila mmoja atajitambulisha jina lake, tukianza na dada pale.
Kwa jina naitwa Chipekwa Masima, natokea Chamwino Ikulu Dodoma.
Na kaka.
Kwa jina naitwa Boniface Mondia, natokea Iyunga.
Niko na Chipekwa pamoja na Boniface. Chipekwa yeye anatokea Dodoma, lakini pia Boniface anatokea nyanda za juu kusini kule Mbeya. Kwa taarifa za awali nafahamu kwamba Boni ni mwanafunzi wa kidato cha 4 na Chipekwa ni mdada ambaye yeye ameshamaliza masomo yake na ana ujuzi pia wa vitu vingi. Alibahatika kusoma kompyuta na vitu kama hivyo. Ana vitu anavyovifahamu. Na tukianza kwako Boniface, pengine safari yako ya elimu ya sekondari, tuanze ulivyomaliza shule ya msingi, matokeo yako yalikuwaje na sasa hivi unasoma wapi?
Mimi hapa nimesoma shule ya msingi ipo Tukuni Special, yaani shule ya wanafunzi wenye mahitaji muhimu. Nilipomaliza pale nikabahatika kufaulu, Mungu alipo mwema, nikabahatika kufaulu, nikafaulia shule ya vipaji. Matokeo yangu yalikuwa ni mazuri, Mungu alinisaidia, na mimi hapa sikujiona mimi ni dhaifu, ndio maana nilivyojiona mimi naweza na nikafanya vizuri katika mitihani yangu. Kama neno linavyosema kwamba niwapo dhaifu ndipo nipo na nguvu.
Amina. Asante sana Boni. Kwa hiyo Boni ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya vipaji maalumu iliyoko kule Mbeya, inaitwa Mbeya Technical. Na dada Chipekwa, wewe historia yako ya elimu yako imekaaje?
Mimi nimesoma shule ya msingi Mkapa, nikaenda moja kwa moja, nikaomba msaada kama moja kwa moja, nikaenda kusomea kompyuta. Nilivyoenda kusomea kompyuta nikamaliza. Kwa hiyo hapa ni jambo la kumshukuru Mungu, cheti changu kipo nyumbani. Nimemaliza muda sana, sasa hivi nimetulia nipo nyumbani.
Nikibakia hapo kwako, wewe umeomba kwenda kusomea kompyuta. Kompyuta inatakiwa uifanyie kazi ukiwa na pengine mikono, lakini naona kama mikono kwako pia imekuwa ni changamoto. Unawezaje sasa na hilo wazo la kuchagua kompyuta badala ya vitu vingine ambavyo pengine vingekuwa ndio rahisi kwako, ulilipata wapi?
Kwa sababu ni mipango ya Mungu, kipindi nilikuwa nasoma wazo langu lote lilikuwa kompyuta. Lote nikijitahidi nikisoma kingine haviingii kichwani, ni kompyuta. Kwa hiyo ni Mungu alinionyesha akasema wewe kazi yako itakuwa ni kompyuta tu.
Kwa hiyo kutumia kompyuta ni vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya?
Kompyuta kutokana naweza kuprint, naweza kuchapisha maneno mbalimbali. Natumia simu kwa kutumia kwa miguu. Hata kula naweza nikala kwa kijiko kwa kutumia miguu. Na pia nimechezea kompyuta kwa kutumia miguu. Ni Mungu ni wa ajabu sana. Kama kumpigia simu nampigia anaweka labda speaker. Kama kuchat tunachat kawaida tu kwa kutumia miguu.
Kwa hapo kabisa unaandika kabisa vizuri.
Unaandika kabisa message. Unasomea kutoka huko juu.
Si hapa nimeandika piga. Hii hapa. Haya, naweka loudspeaker hii hapa. Haya, naongeza sauti hapa. Haya. Tayari.
Nani alikufundisha?
Ni Mwenyezi Mungu tu.
Ulisema tu ngoja nijaribu.
Yaani mimi nilijikuta tu kama nini vitu hivyo ninavifanya. Sasa kama kula, mama kipindi hicho alikuwa ananilisha. Siku hiyo nikamwambia mama, hebu naomba uweke chakula chini, nipakulie chakula kwenye sahani afu nipe na kijiko. Mama ananiambia mwanangu hutaweza. Nikamwambia yaani leo kama nimeota na yani nakula mwenyewe. Kweli nikaa najaribu tu, nikasema Mungu, wewe ndo mimi ni mwanao, nahitaji kufanya hiki. Wewe ndo kiongozi wangu, nahitaji kufanya hivi. Basi yeye ndo kanifungua,
Ukaweza kufanya.
nikaweza.
Kwa hata chakula unajilisha kwa kutumia
Basi chakula labda kujilemba hivi kama usoni, naweka kioo changu chini, napaka poda yangu kwa kutumia miguu, napaka wanja wangu, napaka lipstick yangu kwa kutumia miguu.
mguu. Mguu unanyanyuka hadi huko.
Kwa kuinama yani chini.
Wewe unainama. Tukija kwako Boni, ni katika mazungumzo nimefahamu nje ya hapa kwamba wewe unajitegemea.
Na
Kwa nini unajitegemea?
ndio.
Wazazi wako wako wapi?
Kwa ndugu mtangazaji, mimi nimeanza kujitegemea mwaka 2018. Basi ni kitu kweli kutoka moyoni. Wazazi wangu wapo wote, ni wazima kabisa, lakini huduma sipati. Kwa mfano upande wa makazi, baba aliuza nyumba yetu. Yaani naongea sio kwamba namdhalilisha baba au mama, naongea kitu kutoka moyoni, maana kinaniuma sana na kinanitesa mpaka leo. Naongea kitu ambacho kipo moyoni kwamba baba aliuza nyumba yetu na kwenda kuwajengea watoto wake wengine.
Mko kwenye familia yenu mmezaliwa wangapi?
Mimi upande wa baba na mama tupo wawili.
Mdogo wako yeye ana changamoto au ni dada yako yeye ana changamoto au yuko sawa?
Ani dada yangu, ani changamoto.
Yuko sawa kabisa.
Ndio, katika familia zote mbili, upande wa mama na baba, mimi ndio ni changamoto hiyo.
Naam, tukianzia hapo, wewe unapata wapi fedha za kuweza kupangisha nyumba? Lakini sio tu kupangisha nyumba, nimeambiwa unafuga, una miradi yako, unapata wapi fedha za kufanya hayo?
Kiukweli kwamba mimi hapa ni mwanafunzi kama mnavyojua, mwanafunzi hawezi kujishughulisha na kazi yoyote, lakini imetokea tu mazingira ambayo hata mimi sikuyapenda, imetokea tu yaani nipate maana siwezi kupata msaada wowote, ikawa inanibidi kwamba niwe napita makanisani kuomba, napo makanisani sio napita kila siku au kila juma, hapana. Pale nikiwa na uhitaji wa mahitaji ndipo naenda kanisa, naomba mnisaidie, nipo hivi na hivi na hivi. Ndio,
Na kwa sasa hivi unaishi wapi? Yaani unaishi shuleni kama ile, yani wakati wa shule unaishi boarding.
ndio.
Lakini nyakati za likizo wewe unakuwa wapi?
Wakati wa likizo ninakuwa nimepanga.
Umepanga mwenyewe.
Ndio, ndio.
Na unapanga kwa kipindi cha muda gani? Maana kuna miezi mitatu, kuna na muda mwingi unakuwa shule, unafanyaje?
Unachoongea ni kweli. Muda mwingi mimi nakuwa shuleni, lakini ni lazima nipange kwa sababu moja, kwamba nikitoka likizo sina pa kwenda.
Hapo ikitokea ninaumwa naambiwa niende wapi? Nyumbani. Nyumbani nitaenda wapi? Kwa hiyo ikanibidi niwe nimepanga nini, nipange kama moja kwa moja kwamba nikiwa shuleni, nikiwa wapi, kodi lazima nilipe.
Nyumba yako iko pale iwepo.
Ndio,
Na hizo kodi ndizo unapata kwa kutokana na kupita makanisani kuomba.
ndio, hiyo kuna changamoto ya katika kuomba. Mwingine unaweza ukamuomba akakunenea kauli mbaya, na unapoenda kuomba, mimi hapa siwezi kudanganya kusema naomba misaada kuwa sina wazazi, wazazi wamekufa. Ni dhambi mbele ya Mungu. Lazima uangalie kweli, naomba msaada. Ukiuliza wazazi wako wako wapi, unawaeleza hali halisi. Wazazi wapo, lakini huduma sipati. Kwa hiyo mwenye uchungu anakuhudumia, lakini changamoto ipo kwamba unaweza ukaambiwa maneno mabaya yakakuvunja moyo.
Na pengine sasa nani amekuwa sehemu ya msaada kwako hasa unaporudi nyumbani? Umeambiwa kuna wakati unaumwa unaambiwa rudi nyumbani. Kule nyumbani nani anakusaidia sasa?
Yaani kwa ukweli unavyoniona hivi, nipo hivi hivi, napika mwenyewe na nadeki na chumba changu kipo safi. Yaani naishi kama watu wengine, nafua mwenyewe.
Unafua mwenyewe?
Ila upande wa kufua changamoto, kama nina hela kidogo naweza nikatafuta wale wa kufua,
Wanakusaidia kufua.
lakini kama nipo vibaya inabidi mimi mwenyewe niwajibike.
Upambane.
Ndio.
Na mwaka huu uko kidato cha nne na unatarajia kumaliza. Pengine unatamani kuwa nani hapo mbele baadaye?
Mimi hapa natamani niwe kwanza, mimi natamani Mungu akinisaidia, nami sina jipo mbali na dadangu hapa, nami natamani nisomee kompyuta. Ndio.
Lakini kuna zile mtu anasema mimi natamani kuwa daktari, mimi natamani kuwa polisi, mwingine anasema mimi natamani kuwa mwanasheria. Wewe unatamani kuwa nani?
Mimi hapo mwanzo nilijiwekea mkakati kama tangia shule ya msingi nilijiwekea mkakati kama Mungu atanijali nikasomee sheria.
Na sisi tunakuombea. Nikirejea kwako dada hapo. Mpaka sasa unaweza kusema kwamba unayo matazamio gani kwa siku za usoni, kwa sababu wewe ni binti unakuwa. Pengine unafikiria ikitokea mtu anahitaji kufanya hata mahusiano na wewe, unatamani kuwa mke wa mtu?
Kwa sababu nitapenda kama yeye ni mtu wa dini. Lakini kama ni mtu wa kupita njia angalie tu sehemu ya mwilini mwangu aondoke, kwa kweli sitamkaribisha. Na nitaomba Mungu juu chini nipate mwenzangu. Na mimi pia ni binadamu, nahitaji kuwa na mtoto. Mama siwezi kuongea na Mungu, mama siku ya siku Mungu kamchukua mama. Ndugu jamaa, ndugu hawana msaada kwangu mimi, lakini jirani atakuja kunisaidia. Jirani hata kuja kunisaidia kama mtoto wangu ninavyomzaa mimi. Ndio hilo tu, Mungu atanisaidia, nitapata mwenzangu. Na pia huyo mwenzangu kama ni yeye anajua dini, huyo nitaishi naye. Na na imani kwamba Mwenyezi Mungu kaniahidi nitapata mume ambaye ni yeye, ambaye ni anasali. Nataka yule mwanaume ambaye anasali,
anayempenda
Mungu, afu ni pia ni Msabato.
Amina.
Basi ndio hilo tu.
Na Boni wewe? Na wewe unatamani siku moja uje kuwa na familia?
Ndio. Ni mpango ambao upo kichwani kabisa.
Unatamani mke wa namna gani?
Mimi mke ambaye ninamtamani, natamani mke atakayenijali na atakayemjali, atakayekuwa na hofu ya Mungu.
Atakayejali dini ya Mungu.
Mm.
Ndio,
Tukiwa tunaelekea mwisho, Boni, nimeambiwa wewe ni mwandishi. Ni mwandishi na una kitabu chako ambacho unakiandaa, nadhani hivi karibuni kitakuwa tayari.
ndio.
Ni nini ambacho kimekupelekea kuandika kitabu na humo ndani ya kitabu mtazamaji au msomaji atakutana na nini?
Asante. Ni kweli mimi nina karama ya uandishi wa vitabu. Mimi hapa nimeandika kitabu, nimeandika yaani tayari kipo tayari, lakini bado kukichapa na kukitoa ndio changamoto.
Tayari kiko tayari. Mhm. Mhm.
Kwa nini nimeandika kile kitabu? Kuna nyakati nilipitia nyakati ngumu sana, mpaka nikaona hivi mimi kweli nimeumbwa au nimetupwa duniani.
Mm.
Kile kitabu yaani madhumuni ya kile kitabu ambacho nimeandika
Mm.
kinanihusu mimi mambo yote niliyopitia, lakini sio mimi tu.
Mm.
Katika kile kitabu nimeandika yaani namna ya walemavu ambayo tunapitia na nini na jamii inatuonaje, yaani jamii inawaonaje watu wenye ulemavu au familia.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Familia zingine zikipata mtu mwenye ulemavu wengine wanatunyanyapaa. Kwa hiyo nimeshauri kwamba hata sisi ni watu ambao
Mm.
tunahitaji huduma zote kama mtu mwingine.
Mm.
Kitabu nimekimaliza, nimekiandika, lakini hata kama sijachapisha, nina mpango wa kuandika kitabu kingine ambacho kitahusu jamii nzima.
Mhm. Mhm. Mm. Inahusu jamii nzima.
Ndio,
Inawezekana hapa kuna mtazamaji anatutazama hivi sasa na angetamani kukusaidia kufanikisha ndoto yako ya kitabu chako kukamilika. Umesema kiasi kikubwa kimeshakamilika, bado kukitoa.
ndio.
Anakupataje?
Mimi hapa ukitaka unipate, unaweza kunipata kwa mtu ambaye yupo mbali, unaweza kunipata kwenye mawasiliano yangu kupitia namba
Asante sana.
0623725576.
Mhm.
Lakini ningetamani kama nachukua muda kidogo,
Mm. Mm.
ningependa kama niwaambie ndugu watazamaji na ndugu mnaotusikia au kututazama kwamba mtu mwenye mahitaji muhimu. Kauli moja inasema mtu yaani ulemavu sio ugonjwa. Mtu mwenye mahitaji muhimu anaweza kufanya kitu chochote. Kama mimi niliweza kukaa kujitegemea mpaka sahizi nasoma, mpaka sahizi yaani nipo vizuri. Yaani tunaweza kila kitu, ndio maana Mungu anachokupa akukunyima kitu,
Akunyimi kila kitu.
akunyimi kila kitu.
Amen.
Mungu anakupa kwanza. Mungu anajua akinipa hichi hicho hicho nitakitumia kumtukuza yeye.
Amina, amina.
Ndio,
Mimi niwashukuru sana, tumekuwa na wakati mzuri nanyi hapa na ninaamini kwamba kambi hili limekuwa la faida kwetu sote.
Ni kweli.
Tunaondoka katika kambi hili la mwaka 2021 tukitoka na baraka kama moto wetu unavyosema. Tunaweza kusema moto wetu kwa pamoja hapa?
Ndio.
Hebu tuuseme.
Niwapo dhaifu
Niwapo
Dhaifu
ndipo nilipo na nguvu.
Turudie tena.
Niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Asanteni sana. Basi Bwana awabariki sana, na mimi ninawatakia kila laheri katika majukumu yenu, katika masomo, lakini pia dada pale tunakutakia kila laheri, na pia tunakuombea Mungu akujalie upate kazi, uendelee kutimiza zile ndoto zako kwa kutumia kompyuta yako, kama vile ambavyo umesema. Wale ambao wameandaa mkutano huu, kwa sababu nyie wote hamkuwa Waadventista, na kwa neema ya Mungu tunamtukuza Mungu kwamba nyie ni sehemu ya watu waliompokea Yesu katika kambi la mwaka 2021. Mna ujumbe gani kwao? Tukianza na dada pale.
Na ujumbe,
Unawaambia nini hawa waandaaji wa mikutano hii ya makambi maalum kwa watu wenye mahitaji maalum?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana, niseme yani ni asante sana kwa sababu mimi makambi yote sijawahi kuhudhuria, ndo mara ya kwanza kusafiri. Yani kama visemi na visemi na vya Dodoma tu vikidogo tena vya kawaida tu, lakini hapa ni kweli ni neno la Mungu, nimeshiba sana. Kaniwezesha na kweli ni kitu, ni jambo la kumshukuru sana. Asanteni.
Amen. Na Boni?
Mimi hapa naambia kwamba walioandaa kambi hii kwamba Mungu awabariki pale walipojitoa, pale ambapo wanajitoa kwa ajili yetu, yaani hawafanyi hivyo kutufurahisha. Lengo lao na nia yao ni kujua ukweli. Kwa hiyo hata Mungu, hata Yesu alipokuja duniani alikuja kutangaza mahubiri kwa watu wote. Kwa hiyo lengo la kuja Yesu Kristo hakuja ili kutufurahisha au kutuponya au kutusaidia. Lengo ni kujua kweli na kujua kwamba Yesu, kwamba Mungu ndio yaani Mungu ndio mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo lengo la kuandaa kambi ni yaani kutaka watu waokolewe kutoka mahali walipo na kumpokea Yesu Kristo. Mwingine anaweza akasema kwamba wanataka kwamba wawe na watu wengi. Hapana. Lengo la kambi hii kwamba ndio kumsaidia mlemavu au kufanya ni kutangaza Injili ya Bwana.
Amina. Asante sana Boni, na tunamaliza hivi kipindi hiki maalumu. Niwashukuru sana, niwatakie kila laheri, na panapo majaliwa tusikose tena kambi la mwaka 2022.
Asante.
Lakini niko na kwamba hiyo namba niliyoitaja, changamoto bado zipo na siwezi kuelezea zote, lakini nilikuwa naomba kwa yeyote ambaye ananitazama na ambaye ananiona, yaani bado nina safari ndefu. Hapa nilipo nadaiwa kodi ya nyumba, nadaiwa yaani chakula, mambo mengi, lakini kwa yeyote ambaye ameguswa au anataka anisaidie chochote au enda makazi, hata viongozi mbalimbali, kama unaweza ukanisupport kwa kupata eneo la kudumu la kuishi, naomba unisaidie kwa chochote.
Maana hapa sijajiweza, kuna mahali huwa nafukuzwa kwa ajili ya kutokushindwa kulipa kodi.
Kodi.
Hivi nipo hapa kambini, mwenye nyumba akaniambia nimtumie kodi ya nyumba, kwamba ni kodi ya nyumba ni shilingi 45,000 kwa miezi 3, maana ndio yeye nitaka kwa miezi mitatu mitatu.
Na kodi unalipa shilingi ngapi? Kwa ni sawa na 15,000 kwa mwezi.
Kwa hiyo unayenisikia au unayenitazama, msaada wako utakuwa ni muhimu kama ukinisaidia chochote kile, hata kama ukijitolea ukisema nitakuandalia kasehemu kakuishi, Mungu atakubariki. Hata kama ukisema utanilipia kodi, Mungu atakubariki pia.
Amen, amen.
Naomba niwashukuru jina mimi.
Amen, amen. Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninaamini umefuatana pamoja nami katika mazungumzo haya maalum kabisa na ndugu zangu hawa wawili ambao tumezungumza mengi. Umesikia changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia na wamesema mahitaji yao hapa. Ombi langu kwako, unapoguswa fanya kitu, kwa sababu kwa kuwagusa hawa unaugusa moyo wa Yesu. Na hivyo basi zitapita namba hapo, na namba hizo ni zao moja kwa moja. Kama una chochote unaweza kufanya jambo kuwasaidia. Kama ni kwa kodi, kupata mahali maalumu. Wameeleza changamoto nyingi vile ambavyo hawana mahali pa kukaa, hasa tukija kwa Boni na vile ambavyo anajitegemea yeye kwa kila kitu. Basi mimi nakushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami. Niseme tu kwamba limekuwa ni kambi la pekee. Tumekuwa na wakati mzuri sana katika juma hili moja hapa mkoani Iringa, katika shule ya Iringa Adventist, ambapo tumekuwa na zaidi ya wajumbe 350 kwa mwaka huu wenye mahitaji maalum. Na kati ya hao watu 24 wenye mahitaji maalum wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Na miongoni mwa hao watu 24 ni Boni pamoja na dada yangu hapa. Na kwa pamoja tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea. Nikutakie baraka za Bwana unapofikiria kufanya kitu kwa ajili ya kuwasapoti ndugu zetu hawa.